Kuna halmashauri mojawapo waliomba mkopo wa milioni 800, wakakopeshwa milioni 400. Wakiwa hawajafanya jambo lolote kwenye milioni 400, wakaongezewa tena milioni 400. Lakini kumbukeni ndugu zangu wananchi, wapo watu ambao wana nia njema lakini hawapati mikopo hii. Lakini zaidi pia unakuta mamikopo makubwa makubwa yanaelekea kwenye kata chache chache, kata ambazo labda ndio mkuu wa mkoa anatoka, mkuu wa wilaya anatoka, meya anatoka, diwani anatoka. Tuitawanye mikopo hii ili iweze kuwa tiba na chachu kwa wafanyabiashara wadogo wadogo wote. Bilioni karibu 40 sio bilioni chache. Na mnapochukua mikopo hii ndugu zangu, rejesheni. Sasa maelekezo yangu kwa wakuu wa wilaya wote na wakurugenzi wote, itakuwa ni ajabu sana watu hao wasiposhtakiwa. Kwa hiyo kuanzia leo watu hawa waliochukua mikopo ya halmashauri isiyo na riba, jasho la Watanzania, wakakamatwe haraka. Wakakamatwe haraka, na wakurugenzi wote ndio wafanye mchakato wa kufungua kesi mahakamani, kwa sababu wao ndio wakopeshaji. Sasa itakuwa ni akili za kichaa kukopesha watu bila riba, halafu mtu anakuona wewe kama unafanya mazingaombwe. Nchi hii, hebu tujitahidi ndugu zangu, tusipende sana kuchezea uchumi wa taifa. Nchi imesema chukua bila riba. Kama unauona huu mkopo ni wa moto, nenda benki. Kule benki utaelekezwa, utapewa vitu vingi ambavyo naamini hautapokea huo mkopo. Kwa hiyo wakuu wa wilaya mtaongea na RPC immediately, yani kwa Kiswahili ni haraka sana. Tuweke, tujaze watu polisi kule, alafu tuwapeleke mahakamani na tuwaambie kwamba mikopo hii inatakiwa ikanufaisha watu wengine, kwa sababu ukijipatia fedha ambazo umeambiwa urejeshe, hiyo ni kesi ya kujipatia utajiri na fedha kinyume na taratibu za sheria na Jamhuri ya Muungano. Hilo ni jambo la kwanza. La pili, wakuu wa wilaya wako hapa, naiagiza TAKUKURU. Nafahamu hapa nyuma kidogo TAKUKURU ilipewa challenge kwamba msifuatilie fuatilie vitu fulani fulani, na iagiza TAKUKURU kwamba ikaangalie viongozi na hasa pia wa ngazi kadhaa kadhaa wanaodanganya na kutapeli wafanyabiashara wadogo wadogo, wachukue mikopo mikubwa halafu wawanyang'anye hela wakafanye mambo yao mengine, na nitakapobaina kupata taarifa hiyo watakwenda jela, kwa sababu mikopo hii ni kwa ajili ya wafanyabiashara wadogo wadogo.
KM Online TV.